E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo. Tunafahamu hapo jana Azam FC waliibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Coastal Union katika nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ngao ya Jamii. Lakini Yanga nao wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani zao Simba. Nipo na kocha wangu hapa. Bwana kocha, mambo?
Poa, vipi ndugu yangu?
Shwari.
Shwari.
Bwana, jana uliniambia miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuchungwa sana kwenye mchezo wa Simba na Yanga ni Mudathir Yahya kwa sababu amekuwa kama anasahaulika fulani hivi. Kwa namna timu ya Yanga ilivyocheza jana, Mudathir aliingia kutokea sabu akapishana na Duke Abuya. Bala lake uliliona?
Kwanza niliongea hilo nikasema kama endapo Mudathir ataanza, lakini nilimpa option kubwa, nafasi kubwa nani Duke Abuya kama ataanza, kwa sababu kuna vitu anavifanya ambavyo kidogo Mudathir afanye, na tumeona energy ya Duke Abuya aliyofanya. Kwa hiyo siwezi kuongea ma impact ya Mudathir kwa sababu aliingia kipindi tayari timu iko inazuia goli lake, alikuwa under pressure. Kwa hiyo nadhani siku si ngumu kumjaji kwa mechi ya jana Mudathir, labda ingekuwa ameanza yale ambayo niliongea ingeonekana.
Sawa, pamoja na hivyo vile vikosi ambavyo ulitabiri tunasema kwamba asilimia 95 ulipatia vikosi ambavyo ulivitaja kwamba huenda vikaanza katika mchezo wa jana. Kwa upande wako, labda ni mchezaji yupi ambaye aliperform vizuri sana kuliko wenzake kwenye mechi ya jana?
Kwa timu zote au kwa upande wa Yanga wachezaji wote wageni walicheza vizuri. Angalia Dube link yake na viungo washambuliaji iko inaonekana, zile movement zake, ana take in take out, anaenda. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana. Ukiangalia Boka nilisema ni fullback mzuri, ana run with the ball, ana dribbling, ana pacing, kwa hiyo kilionekana. Vile vile Duke Abuya kama nilichoongea ni mchezaji mzuri, anaweza kukaba, ana stretch, ana nguvu, ana energy kubwa kwenye kukaba na energy kubwa kwenye kushambulia vile vile, anapola mipira na anapiga pasi vizuri. Kwa hiyo nadhani kwa wachezaji wengine wa Yanga wamecheza vizuri. Kwa upande wa Simba niliongea timu haiwezi kucheza wachezaji wageni wote, lakini walicheza wengi. Tuliona kina Aul, tuliona Kambu, tuliona Kamara, na niliongea kuhusu Kamara anatuliza tempo ya timu kipindi kiwa na mpira. Amecheza vizuri. Mukwala the same, kwa sababu huwezi kumhukumu kwa sababu hamna chance kupatikana kwake ambayo tunasema amekosa. Unajua sisi kuna mpima kwa kukosa chance. Chance ngapi amepata, amescore ngapi. Lakini ukimwangalia Mukwala mechi zote mbili alizocheza apata chance moja ya penalty, ile kitu anakosa. Jana no chance ambayo amepata, kusema hii kweli ila convert kwa goli. Kwa hiyo siwezi kumlaumu. Tumeona Mutale the same acheza vizuri, japokuwa sio kwa kiwango hicho, lakini akacheza vizuri. Kwa hiyo wachezaji wote wageni wamecheza vizuri.
Sawa, ni kuna baadhi ya matukio ambayo watu wanasema kwamba yalitafsiriwa ndivyo sivyo na mwamuzi El Sasi, na baada ya hapo mashabiki wengi hasa wa upande wa Yanga walionekana kumlalamikia sana mwamuzi wakiamini kwamba wamenyimwa goli la Aziz Ki. Kwa upande wako unadhani ile ilikuwa ni goli halali au ilikuwa?
Kwanza mimi siingie kwenye mkumbo wa mashabiki. Unajua mashabiki ni watu ambao wanataka kile ambacho wanakiona wao. Unajua mpira uwanjani matukio lazima yatokee. Alafu lazima ni binadamu. Yule yeye anaona tukio kwa haraka, kwa hapo hapo. Sisi tuna uwezo wa kuangalia tukio mara mbili mbili, unajua. Ndio maana anashambulia kitu hiki kitakuwa hivi, lakini yeye hana huo muda. Ila yeye mpaka angalie marudio baadaye anasema ah, okay, pale nilifanya mistake. Ndio maana binadamu lazima ukosee. Kwa hiyo anakosea kama binadamu, hatuwezi kumlaumu. Kweli ukiangalia goli la Aziz Ki kweli ukiangalia kwa marudio, yani sina angalia marudio, maana ile refa labda itafsiri tukio lilivyotokea kwa haraka. Lakini kwa marudio ukiangalia haikuwa offside, ilikuwa chance ambayo ingetakiwa kwa goli. Yeah.
Na wengine pia wanasema kwamba Simba wamenyimwa penati kwa maana ule alichezewa rafu ndani ya boksi huyu Kelvin Kijili dakika za mwisho. Unaamini kwamba na yenyewe ilikuwa ni clear penalty au mwamuzi alitafsiri sahihi?
No, ukisema haitafsiri sahihi ndio yale yale, yani matukio yanatokea kwa haraka. Inawezekana alichelewa kwenye tukio kuamua iwe penalty, lakini kwa macho yote ambayo tumeona hii ni clear penalty. Unajua hata wewe siku ikitokea umechukua filimbi unacheza hata mazoezi, kuna matukio yanatokea yanatakiwa yawe sahihi, ukaamua tofauti, kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea sometime unakuta tena tukio lishatokea, unataka kuamua lakini lishatokea, inabidi uache. Kwa hiyo hata ile tukio la Simba angeamua kuweka penalty Hata mashabiki wa Yanga wangesema sio penalty kwa sababu nao unajua, lakini kiuhalisia ile kwa clear penalty hii refa alichelewa kuamua. Kwa hata mwenyewe kikaa anasema kweli pale niliteleza na nilikosea, kwa sababu ni binadamu anakosea.
Sawa, Azam FC wameshinda mabao 5-2 dhidi ya Coastal Union kule visiwani Zanzibar. Wanakwenda sasa kukutana na Yanga kwenye fainali siku ya Jumapili. Unaitazama kuwa mechi ya namna gani hiyo siku?
Ya mechi itakuwa kubwa na itakuwa nzuri kwa sababu Azam washaiwekea kwenye level kubwa sasa hivi, sio kama kipindi hicho. Azam, Simba, Yanga ni the same level. Yaani tofauti ni jina, hawa Simba na Yanga ni Azam. Azam wana quality kama ilivyokuwa nao Yanga, kama ilivyokuwa nao Simba, hakuna utofauti. Tofauti mkubwa ni mashabiki. Azam hawana mashabiki. Ndio maana haongelewi kama wanavyoongelewa Simba na Yanga. Laiti kama Azam ingekuwa ndio Simba au Yanga ingekuwa jambo kubwa. Lakini Azam wana quality ambao wanaweza kucheza timu yoyote hapa Tanzania. Timu yote kubwa wachezaji wanacheza. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi kubwa kama tulivyoona msimu uliopita. Azam alifunga mechi moja na akamfunga Yanga, si ndio? Kuna nadhani bado hii mechi iko 50-50. Azam wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri. Ukiangalia the way Azam wana flow, unaona timu ipo. Unajua Azam wana kitu chao wanakifanya kwa macho ya kawaida huwezi ukaona, lakini kwa macho ya walimu Azam wana timu nzuri, wana quality, wanazuia compact, unaona wanashambulia vizuri kama vile wewe Yanga wanavyoshambulia. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi ngumu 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 kuliko hata mechi ya jana.
Kwamba mechi ya fainali huenda ikawa ni ngumu zaidi kuliko dabi ya Kariakoo ambayo imechezwa jana.
Yeah, naamini hiyo. Jana ugumu wa mechi ya jana ni dabi. Yeah, unajua dabi ile watu wanacheza kwa sababu ya ukiangalia atmosphere ya mashabiki yale, unaona ile ni kelele zile, tofauti na mechi ya Azam na Yanga. Ile mechi ambayo quality ndio itaamua pale uwanjani. Unajua eh? Kwa naamini mechi itakuwa ngumu kuliko hata ya jana. Jana ilikuwa dabi na ukubwa ulikuwepo wa timu kubwa. Lakini naamini mechi ya Azam na Yanga itakuwa ngumu zaidi ya mechi ya jana.
Sawa, sambamba na hilo pia tuangalie pia performance ya Simba kiujumla. Jana Ahmed Ally baada ya kumaliza mchezo ule, baada ya mchezo kumalizika, alisema kwamba ni mara ya kwanza anaona kwamba timu imepoteza lakini mashabiki wametoka wana furaha na wanawapongeza wachezaji wao. Kwa performance ile unavyoiona, Simba tuipe muda ama tayari ndio timu imeshapatikana?
Ya, yani Simba atakiwa apate muda, sio muda mrefu, sababu ni timu kubwa inaweza kaunga haraka haraka. Wale wachezaji wakubwa kama national team tu, watu wafanya wiki mbili timu inaunga tena inacheza mashindano. Kwa hiyo nadhani tuna muda mchache kuijua Simba ikaonyesha kile kikubwa ambacho wanacho. Kwa hiyo naamini sio muda mrefu Simba itaunga. Na jana nimegundua ndio kwa mara ya kwanza nimeona mashabiki wamejua mpira ni nini. Yaani amekubali kufungwa. Ndio nimeona jana kwa sababu ameona energy ya wachezaji uwanjani, wachezaji wamepambana, wachezaji wameonyesha, amekimbia muda mrefu, naona watu yaani hawakubali kama sisi tunafungwa. Tawa tupambane mechi ujue, yaani waambia pambana hadi mwisho, aishi mpaka iishe. Kwa hiyo imeonyesha kwa Simba hadi dakika za mwisho mpira unaisha, kila mtu Yanga wenyewe ukiangalia wanasema iko ni mechi
Kwa maana hiyo kwamba Simba tukiwapa muda kidogo huenda wakawa na timu tishio zaidi kwenye ligi msimu huu.
Ya hayo yote ni kumwomba Mungu kwa sababu swala la utishio ni wachezaji ambao watakuwepo. Kuna injury sometime, ya kuna kufop mchezaji vile vile, kuna changamoto nyingi, lakini kama itakuwa hivi ilivyoanza na wakaongezea hichi ambacho mwalimu anatengeneza. Unajua mwalimu wa Simba anaangalia combination ipi ina offer zaidi. Unajua Simba amecheza mechi ya kirafiki ambayo sio hajaziona na sio zile mechi za ushindani. Tofauti na mechi ambayo ya jana. Jana ndio mechi kubwa ya ushindani ambapo unaona intensity ya wachezaji, quality ya wachezaji unaona kwenye mechi kama hizo za ushindani. Kwa hiyo nadhani mwalimu akishatengeneza kitu ambacho kitamsaidia kwa ajili ya mashindano, tunaona Simba bora ambao inakuja kuwapa matokeo na furaha mashabiki wake.
Sawa, tukizungumzia kiungo cha Simba, alianza Debora Fernandes pamoja na Mzamiru Yassin. Baadaye akatoka Mzamiru akaingia Okejepha. Kwa upande wako ile pacha ya Dibra na hawa wawili, ipi ambayo ilikuvutia zaidi, ya akiwa na Mzamiru ama akiwa na Okejepha?
Mimi nilioipenda kwa pani ya game ilivyoanza Simba kuanza kwa Mzamiru na Fernandes, si ndio? Debo ni mchezaji mzuri. Sasa Mzamiru ni mchezaji mzuri, lakini kopi yao haikuklik haraka kwa sababu ukiangalia wale ni watu ambao wanafanana kiuchezaji, kwa sababu wale watu wakutaka kucheza mpira muda mrefu, ndio. Lakini unapotaka kupata namba 6 ambao ni pure atamfanya namba 8 azunguke na Acheze mpira vizuri, hakuwa na linki hiyo. Tofauti na hao Okejepha. Okejepha ukimwangalia touch zake ni moja, mbili, one, one touch, one two. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kipindi cha kwanza kwa hivyo Mzamiru naye mtu akuka na mpira, the same Fernandes mtu na mpira. Kuna muda timu ikipoteza tu mpira watu wote wako hapo the same kwenye shape ya kuzuia. Kwa hiyo nadhani mimi combination ya Okejepha na Fernandes imeclick. Tumeona hata mechi ya Simba Day ilionekana changamoto, aliingia Okejepha tayari Fernandes asha flop kwa hatukiona kulinki moja kwa moja, lakini inaonekana kwa sababu naona mmoja kushoto, mmoja kulia, mmoja yuko pembeni, mmoja yuko ndani, yani unaona kuna kitu kinaonekana. Kuna muda nilimuona Mzamiru anaongea naye na Fernandes. Unajua sometimes kwenye mpira kuna communication, labda umwambie mwenzako. Inawezekana kwenye lugha Mzamiru na Fernandes kuna changamoto hiyo. Kuna muda kanaongea naye kwa ishara, muonyesha mimi nikienda ku cover wewe na kuna yeye njoo ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havionekani kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wale wanaelewana lugha moja, lugha nchi moja. Kwa hiyo nadhani kuna kitu tunakiona kwenye kuna communication. La, kwenye mpira kuna lazima muongee, lazima mwambiane. Sababu uone mwenzako yuko sehemu gani. Ambapo naiona kwa Yanga. Abuya, Aucho unaona, yani unaona yupo yuko nani. Unaona umeona zile take over unaziona. Yani Aucho akimbii, anaacha wakina Abuya, wakina Pacome, wakina Max wana rotate muda, lakini yeye ana hold. Mpira ikipotea kwanza yeye kuchukua na kuachia. Kwa hiyo nadhani Simba wakimtumia Okejepha na Fernandes ita click. Hata ukisema Okejepha na Mzamiru iweze ka click kwa sababu Mzamiru ni box to box midfield, anaanza ku pressing, sawa, anaweza akakimbia ya. Kwa hiyo nadhani tackling hizi anafanya. Kwa hiyo jana kile ukiangalia kwa mechi ya jana mtafanya tackling nyingi kwenye Simba kipindi cha kwanza ni Fernandes kuliko Mzamiru. Ya, kwa hiyo lazima mwalimu huyo anaangalia. Nadhani kwa mechi ya jana, kwa nini ukiangalia Mzamiru ni mchezaji ambaye yuko muda mrefu Simba. Unajua hii dabi lazima uwape watu ambao wanaijua dabi ni nini. Kuna mahali jaribu mwalimu kumwanzisha Mzamiru ili aongeze chao cha ushindani mle uwanjani, kuongea, kuambia ya kuwapa pressure wachezaji, tunachezaji tunajitoa vipi. Kuna mahali alianza Mzamiru.
Sawa, lakini pia tukiangazia kocha wa Simba Fadlu Davids alisema kwamba bado hana timu ile ya kucheza dakika 90. Kwa namna ulivyoona Simba, pumzi yao pamoja na kiwango chao cha kufanya pressing, unadhani hilo limekuwa ni changamoto kwa jana kuweza kupata ushindi?
Kwa mfumo wa mwalimu anachotaka timu inatakiwa ikimbie. Sasa ikimbie, ifanye pressing. Unajua pressing huwezi kukimbia dakika 90, lazima utachoka. Kwa hiyo mwalimu anachotaka yeye timu icheze dakika 90 kwa energy ile ile ni ngumu. Japokuwa inawezekana kwa sababu ili upate hiyo anachotaka mwalimu, labda timu icheze mechi nyingi kwa staili ile ile. Unajua mwili unakuwa tayari ushakubali kufanya kile mwalimu anafundisha. Kwa hiyo nadhani kwa Simba sio mbaya zaidi. Ambacho kinakosekana kwa Simba ni eneo la kati kwenda kushambulia. Pale kuna tatizo kwa sababu kama mipira mingi Yanga walipoteza, Simba walibaki kama 3 against 2, uliona Simba anapata, lakini mwisho wa siku zile chances zote zilizotengenezwa tuliona Jobu ameclear, tumeona Boka amefanya clearance, tumeona Baka kama mbili ikafanya clearance zile kwa timu ambazo labda maybe wangepata Yanga zile zote converting kwa goli, kwa sababu Simba wote wanakimbia. Tunahitaji mtu ambaye ni mbunifu pale. Baada si kukimbia, nani atakuwa sisi atu control hapa, tunakimbia hapa, tunatengeneza nafasi. Hiyo ndio Simba kuna changamoto tofauti na Yanga. Yanga anaweza kaka akakimbia Musonda, akakimbia Max, kija Aziz Ki akimbie, unamuona ana relax, wanakimbia lakini anajua mpira watakimbia, atatanda, anajiamini, atapiga pasi ya mwisho, goli itaingia. Kwa hata ile goli ufungwa la Yanga. Yanga na mpira washavuka ile eneo, wanaambiana, unaona sasa Aziz Ki anaongea, yaani wanacheza kwa sababu nafasi inakuja, ndio kupata nafasi kwa kukimbia wote. Unapokimbia wote na kwa out of position. Kwa hiyo Simba ndio naliona. Awe anakimbia, Mutale anakimbia. Tumeona Barua naye anakimbia. Nani ambaye atakuwa na control baada ya kukimbia? Kuna mpira kwa mtu wa control ili tuongeze nafasi ya mwisho. Kwa sababu Awe ndio mtu wa mwisho ambaye kwa anacheza namba 10, si ndio? Tunahitaji ubunifu wake, composure yake kwenye eneo la kuattack. Ndio hicho ambacho kwa Awe kinakosekana. Nadhani akizoea, kwa sababu yeye ndio tayari mipira mingi ya kipindi timu inashambulia alikuwa anaipata yeye. Kwa hiyo ndio anatakiwa a convert chance nyingi kipindi timu inashambulia.
Bwana, hayo ni madini ya kocha Ota Sembuli ambaye ametuambia kwamba anaiona timu bora sana kutokea kwenye kikosi hichi cha Simba ambacho kimecheza jana, na kama haitoshi Anakuambia kwamba huenda mechi ya fainali kati ya Yanga dhidi ya Azam ikawa ni mechi ngumu zaidi kuliko mechi ya dabi ya Kariakoo iliyochezwa hapo jana. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube ili uendelee kupata madini kama haya kutoka kwa makocha. Bwana kocha, shukrani sana.
Nashukuru Bwigane TV. Nadhani watu waendelee kutazama. Nadhani wataona vitu vingi, wataona na watasikia vitu vingi. Tunabidi tujue mpira na tusikize mpira, tuufuatilie. Unajua hatutaki kwa mashabiki muda wote. Kuna muda labda tuangalie ukweli, kama watu wanakubali sasa hivi Yanga timu yao ni bora, ndio kinachotakiwa. Kuna muda labda ukubali, shabiki wa Simba unaongea kabisa Yanga wana timu. Na muona mashabiki wa Yanga jana the same, na anakuambia Simba sasa hivi wana timu. Yaani tumeifunga lakini wana timu. Sio kama unafunga goli 5, unafunga goli 5, sema hamna timu. Lakini sasa unaona timu tunaifunga, timu inafungwa. Lakini shabiki wa timu wa Yanga anakuambia Simba wanatengeneza timu nzuri. Kwa hiyo baada ya msimu fulani atakuwa na timu nzuri. Hiyo ndio maana kuupenda mpira, kujua mpira vile vile. Sio tunataka tuupende tu mpira lakini tusijue mpira. Kwa hiyo kizuri nasema kibaya, kibaya kwa kizuri. Kwa hiyo ndio haitakiwi kwenye mpira.
Shukrani sana.
Nashukuru.